Kunaweza kukawa na sababu kadhaa za kwa nini Yanga safari hii imeishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao la A. Inakumbukwa msimu uliopita Yanga ilifika hatua ya robo fainali ikatolewa kwa mbinde na Mamelodi Sundowns bila bila kwa Mkapa, bila bila kule jijini Pretoria. Kwenye mikwaju ya penalti ndipo ikatolewa. Lakini msimu huu Yanga imeishia hatua ya makundi, na hasa katika mechi ya mwisho ambayo Yanga walicheza dhidi ya MC Alger na kuisha kwa suluhu bila bila, matokeo ambayo ndio walikuwa wakiyataka MC Alger, kwa sababu kwenye mechi hiyo ya mwisho raundi ya sita kwenye kundi lao la A, MC Alger kwao kwenye mechi hiyo walihitaji sare yoyote ama ushindi wowote ili wasonge mbele, waungane na Al Hilal Omdurman hatua ya robo fainali. Lakini kwa Yanga walitakiwa kushinda ushindi wowote ili wasonge mbele. Ukilinganisha na safari waliopita Yanga msimu uliopita kwenye kundi D, unaona kana kwamba safari hii Yanga walikuwa na unafuu, kwa sababu msimu uliopita wakicheza na timu nyingine ya Algeria CR Belouizdad, Yanga walitakiwa kushinda kwa tofauti ya mabao 4 ili wasonge mbele, na ndicho walichokifanya, wakashinda 4-0, wakasonga mbele kwenye hatua ya robo fainali wao na Al Ahly iliongoza kundi lao la D. Lakini msimu huu walitakiwa washinde walau 1-0, 2-1, ushindi wowote ili wasonge mbele, wakashindwa. Sababu ni zipi? Ndo nasema zipo zinatajwa nyingi, lakini kwangu naona kuna sababu kuu tatu zinaweza ikawa chanzo. Moja, namna ya kuiendea mechi hasa ile ya dhidi ya MC Alger. Namna ya kuiendea mechi inaweza ikawa sababu mojawapo. Kabla ya kuelezea, tuguse nafasi ya sababu ya pili. Sababu ya pili ni uwezo mdogo safari hii wa Yanga kubadilisha nafasi kuwa mabao. Uwezo mdogo katika kufunga kulinganisha na wao wenyewe na uwezo wao walionyesha kwa mfano msimu uliopita. Lakini ya tatu ni kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, kiwango binafsi cha wachezaji mmoja mmoja. Baadhi ya wachezaji kwenye maeneo yao hawakuwa kwenye kiwango bora sana kulinganisha na kile walichokifanya msimu uliopita kwenye nafasi. Hapa nazungumzia zaidi nafasi hizi. Kwangu mimi naona ni miongoni mwa sababu zilizochangia Yanga kuishia hatua ya makundi na kujibu swali la kuliko ni Yanga ikaishia hatua ya makundi safari hii. Tuanze kuangalia moja moja juu ya mwenendo wa mechi. Kocha Sead Ramovic, ikiwa ni mara yake ya kwanza kuiongoza timu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tena hatua ya makundi, amekuwa na mfumo wake ule ule wa gusa achia twende kwao. Mtindo mzuri sana kwa sababu unaashiria juu ya Yanga kucheza moja kwa moja, kucheza kwa kasi muda wote, wana fikra za kushambulia zaidi. Ni jambo zuri kwa sababu wanakosesha fursa kwa wapinzani, ni miongoni mwa faida zake ya kujenga mashambulizi yao na kuja kuwashambulia. Lakini bahati mbaya sana ni mfumo ambao rahisi kutabirika, kwa sababu ukiwa unacheza hivyo tu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, huku hasa katika hatua ya makundi, kwenye stage, kwenye hatua ambayo mechi yake inakuwa ni kama ya mtoano. Mechi ya Yanga dhidi ya MC Alger, ingawa ni ya raundi ya sita kwenye hatua ya makundi, sifa yake ilikuwa ni kama ya mtoano, ni kama robo finali fulani hivi, ni kama nusu finali, kama finali, kwa sababu ya kile nilichotoka kukieleza. Yanga imma faima wakitakiwa washinde ili wasonge mbele, lakini MC Alger wanahitaji sare. Mechi za namna hii huchezwa kijanja sana. Wakati mwingine mpinzani akikujua wewe unakuja vipi, basi anakuachia ili akushambulie kwa kushtukiza, na ndicho kilichofanya MC Alger. Ni katika mechi ambayo Yanga kwa sababu waliendelea na ile ile gusa achia twende kwao, MC Alger walichofanya kwenye yale maeneo matatu, kwenye kugusa kuachia, wao kujihusisha nako kabisa, twende kwao, wao kwao wakaweka kiwingu. Katika muda mwingi wa mechi wakawa na wachezaji wengi kwenye eneo lao kuhakikisha Yanga wanapokuwa wanatekeleza ile slogani yao namba 3 ya twende kwao, wanakutana na wachezaji wengi, mpira unanaswa na kisha unabadilishwa kuwa shambulizi kwenda kwao, ama Yanga wanamalizia katika namna ambayo sio ya kutisha, kwa sababu wanakuwa wengi. Wanaopiga mipira mwisho hawi katika eneo comfortably, hawawi katika comfortable zone, katika eneo zuri kwao kupiga mashuti kwa kulenga shabaha. Wanajikuta wanapiga zile tunaita speculative shots, mashuti ya kupiga una uhakika ni 50 kwa 50, yalenge ama yasilenge. Ni kwa mtindo huu Yanga wakajikuta wakimiliki zaidi mpira. Yanga wakajikuta mpira mwingi ukichezwa katika eneo la kati na eneo la MC Alger pasi na madhara kwa MC Alger. Inakumbukwa ilikuwa vipi? Yanga wakamiliki mpira, tunasema possession asilimia 69 dhidi ya 31 za MC Alger. Yes, ndivyo ilivyotarajiwa, ndio mtego wa MC Alger kuona Yanga wabaki na mpira wawe timu ya pili. Lakini kwenye kupiga mashuti Yanga wakapiga mashuti shots, wakapiga mashuti 18, yaliyolenga lango yalikuwa matatu tu. Wao mechi nzima wakapiga mashuti matatu, lililolenga lango ni shuti moja. Matokeo yakawa bila bila. Lakini kwenye mtego huu wa kuhakikisha wanaepuka ushindani kwenye gusa achia, halafu wao wanakuwa imara zaidi katika eneo la mwisho la twende kwao, wao wakibaki kwao wanasi hiyo mipira. Eneo la Yanga mpira ulichezwa kwa asilimia 18 tu eneo la Yanga. Katikati mpira ulichezwa kwa wastani asilimia 45, halafu kwenye eneo la MC Alger mpira ulichezwa kwa asilimia 37. Ni kiwango cha juu mno cha mpira kuchezwa kwenye eneo la timu, kwenye zile theluthi tatu za uwanja, zile theluthi tatu. Nini walichofanya? Wakibaki kwao, maana yake wanawafanya Yanga kwenye eneo lao la kiulinzi katika muda mwingi wa mechi wasiwe na nidhamu ya umbile la kiulinzi. Ni kwa sababu mpira hauchezwi sana kwenye eneo lao, ni asilimia 18 tu. Matokeo yake golikipa Djigui Diarra akawa anajikuta muda mwingi akiwa karibu na mstari wa 18 ama juu yake. Matokeo yake mabeki wa kati Ibra Bacca, Dickson Job wanajikuta wako karibu na kati ya mstari wa uwanja. Matokeo yake mabeki wa pembeni Kibwana Shomari, Shadrack Isaka Boka wakijikuta muda mwingi wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja, kwa sababu ndiko ambako mpira ulikuwepo. Pale ilipopigwa mipira kushtukiza michache sana iliwasumbua mno Yanga, na pengine MC Alger walipata nafasi za wazi za kufunga. Ni kwa sababu gani? Katika dakika ya 17 kwa mfano, Amin Mesusa angekuwa na utulivu, alipata pasi nzuri kutoka kwa Taib Meziane. Bahati mbaya kwake, bahati nzuri kwa Yanga na Watanzania, alipiga shuti fyongo ambalo nusura liwe mpira wa kurusha, ingawa mpira uliwahiwa na kuendelea kuchezwa. Ilikuwa ni nafasi ya wazi, alibaki yeye na golikipa Djigui Diarra karibu kabisa ndani ya penalty box. Hiyo haitoshi. Katika tukio lingine kwenye dakika ya 27 walipata nafasi nyingine ambayo safari hii ilimkuta Labi Tabti, yeye akapiga mpira ambao ulikwenda nje. Dakika 23 pia, kabla dakika 27, Taib Meziane alipata nafasi akapiga mpira ukatoka nje. Lakini mpira wa hatari zaidi ilikuwa katika dakika 66, ulikuja kupigwa na mtokea benchi Zakaria Naiji. Djigui Diarra akiwa anaonekana mbali na eneo la goli lake, akiwa kwenye umbali wa zaidi ya mita 40 akapiga shuti kutokea pembeni upande wa kulia. Tunakumbuka vizuri, ni shuti ambalo kama Djigui Diarra asingekuwa makini kuwahi na kufika na kucheza mpira huo na kuwakona, ulikuwa uweze kuingia ndani na kuzaa bao. Lakini kwa Yanga wao kila mara walipofika wakajikuta wanakutana na utitiri, mashuti wanaopiga yakawa hayana hatari, kwa sababu katika 18 wakajikuta ni matatu tu yamelenga lango. Ni kwa sababu hii. Kwa hiyo unaposema mwenendo kuiendea mechi, Yanga hawakuwa na muda katika dakika 90 za mchezo kurembaremba, kulaghai japo kidogo, mnabaki na mpira kwenye eneo lenu ili kuwavuta nao waje, utengeneze nafasi, alafu ipigwe mipira mirefu, alafu kina Stephane Aziz Ki, kina Clement Mzize Walid, kina Peodoh Pacome Zouzoua, kina Shadrack Isaka Boka wanapopanda, kwa ufupi wenye kasi kwenda kuwadhuru. Hii ilichangia kwa kiasi fulani kwamba Yanga walipaswa kunyumbulika kulingana na mwenendo wa mechi. Wakati mwingine kwa sababu mpinzani amekaa sana chini, basi utafute mbinu za kumlaghai laghai ili kupata nafasi ya kufunga. Wakati wanawafunga CR Belouizdad msimu uliopita mabao 4-0, kwenye eneo hili Yanga walikuwa smart zaidi. Umiliki wa mpira hawakumiliki kwa kiasi kikubwa hivi. Yanga walimiliki kwa asilimia 53 dhidi ya asilimia 47 za CR Belouizdad. Nakumbushia msimu uliopita Yanga katika mechi dhidi ya CR Belouizdad kwenye vile vipande vitatu vya uwanja, nasema 3 thirds, zile nafasi tatu, Yanga kwenye eneo lao walihakikisha mpira unachezwa kwa asilimia 30 kwenye eneo lao asilimia 30, halafu katikati ukachezwa kwa asilimia 46, kwenye eneo la CR Belouizdad ulichezwa kwa asilimia 24. Matokeo yake ni nini? Yanga wakawa wanapata nafasi ya kurembaremba, ya kulaghailaghai, kuwatamanisha wachezaji wa CR Belouizdad watoke katika eneo lao waje juu. Matokeo yake wakapata hizo nafasi na kufunga mabao 4. Hiki ndicho ninachokizungumza. Katika mechi hii Yanga walipiga mashuti. Hii mechi dhidi ya CR Belouizdad nakumbuka msimu uliopita walipiga mashuti 15, manane yalilenga lango. CR Belouizdad walipiga mashuti 10, mawili tu yalilenga lango. Kwa nini manane yalipata nafasi ya kulenga lango tofauti na sasa walipocheza dhidi ya MC Alger mashuti 18 alafu yaliyolenga lango ni matatu tu, wakati hapa 15 manane yalilenga lango? Ni kwamba kwa sababu walikuwa wana laghai laghai, wana baki na mpira katika eneo ambalo wavute, alafu wakipiga nafasi zinakuwepo kwa sababu nao wanakuwa wamevutika kwenda juu. Tofauti na mechi dhidi ya MC Alger ambayo Yanga walikuwa wanacheza kibabe zaidi. Hawalaghai laghai, wanatumia ubavu wao kwa sababu wanao uwezo wa kwenda kugusa, kuachia na kwenda kwao. Matokeo yake wakabaki kwao, Nafasi zikawa zinapatikana kwa Yanga hatarishi, ingawa mechi iliisha kwa bila bila. Hapa nadhani nimeeleza vya kutosha juu ya kuiendea mechi, game approach. Lakini ya pili ni juu ya nimetoka kusema uwezo wa Yanga yenyewe kubadilisha nafasi kuwa mabao. Kwa taarifa yako ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni kwamba katika timu zote 16 katika mechi zote zilizochezwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu mpaka hatua ya makundi imekamilika, Yanga ni timu ya pili kwa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini Yanga pia ni timu ya tatu kwa kupoteza nafasi nyingi za wazi za kufunga. Nitafafanua. Timu iliyoongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga ni Ahli ambayo yenyewe ilipiga mashuti 93. Kati ya hayo 40 yalilenga lango Al Ahli. Namba mbili kwa kupiga mashuti mengi haikuwa timu nyingine isipokuwa ni Yanga. Yanga ya Tanzania ambayo ilipiga mashuti 84. Lakini katika mashuti haya 84 Yanga 26 yalilenga lango. Timu ya tatu kupiga mashuti mengi ilikuwa ni timu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Maniema, AS Maniema, ambayo yenyewe ilipiga mashuti 82. Halafu timu nyingine iliyofuatia ilikuwa ni Esperance de Tunis. Esperance de Tunis imepiga mashuti 81, 33 yamelenga lango. Halafu timu ya tano ilikuwa ni CR Belouizdad ambayo yenyewe imepiga mashuti 80. Kati ya hayo 28 yamelenga lango. Sasa kwa hiyo unaiona Yanga hapa katika timu zilizotengeneza nafasi nyingi za kufunga, Yanga ni ya pili, lakini ikafunga mabao matano. Mabao matano kwa kupiga mashuti 84, maanake goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni asilimia 5.95, around asilimia 6. Hiki ni kiwango cha chini mno, na kukumbushia kwamba msimu uliopita baada ya kukamilika kwa mechi za hatua ya makundi, timu iliyoongoza kufunga mabao ilikuwa Yanga na Simba, zote zilifunga mabao 9-9. Na Yanga ilifunga mabao 9 msimu uliopita katika hatua ya makundi baada ya kupiga mashuti 67, kati ya hayo 31 yakilenga lango. Matokeo yake goals conversion rate msimu uliopita ya Yanga, yani uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa asilimia 13.4, lakini hivi sasa imetoka ikiwa na uwezo wa kubadilisha nafasi asilimia 5.95 ambayo ni asilimia 6. Hili limechangia mno uwezo wa Yanga kubadilisha nafasi kwa mabao umewaangusha. Na kwa taarifa nyingine ni kwamba timu zilizoongoza kutengeneza kukosa nafasi za wazi katika msimu huu kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ni pamoja na Yanga, yaani zile ambazo nafasi zimetengeneza za wazi alafu ikazikosa. Ya kwanza kukosa nafasi nyingi za wazi kwa mara nyingine tena ni Al Ahly ambayo imekosa nafasi 14. Namba mbili ni Esperance de Tunis. Esperance de Tunis yenyewe imepoteza nafasi za wazi za kufunga 12. Halafu nafasi ya tatu ni Yanga pamoja na CR Belouizdad ambazo zenyewe zimepoteza nafasi za wazi za kufunga 9. Sasa unaweza ukaona Yanga na CR Belouizdad zimekosa nafasi 9 za wazi za kufunga. Msimu uliopita baada ya kukamilika kwa hatua ya makundi, Yanga ilikosa nafasi za wazi 7. Msimu huu imekosa hizi 9 za wazi. Tunaposema za wazi, big chances, kama hamna wachezaji wenye uwezo wa kuzibadilisha hizo nafasi inakuwa haina msaada wowote. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini pia kwenye kitu tunasema shooting accuracy, usahihi wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha, Yanga safari hii pia imekuwa chini, kwa sababu msimu uliopita katika mashuti 67 iliyopiga tunaona 31 yalilenga lango. 31 kati ya 67 unazungumzia shooting accuracy, usahihi wa kupiga mashuti kulenga lango kwa around asilimia 46. Lakini msimu huu imepiga mashuti 26 kati ya 84 ndio yaliyolenga lango. Ukizidisha kwa 100 hapa unagundua shooting accuracy ni asilimia around asilimia 31. Sasa kutoka asilimia 46 mpaka asilimia 31 imepungua uwezo wake wa kupiga mashuti kulenga shabaha kwa takriban asilimia 15, ambayo sababu zake inaweza kawa zinahusiana na ile ya mwanzo ya game approach kwamba mnafika golini kwa wapinzani wakati wamerundikana wengi, kwa sababu wanajua nyinyi mnakuja kwa kasi sana, kwa hiyo wao wanabaki nyuma ili nyinyi mwe mnakuja waweze kuzuia, au mnapiga mashuti mkiwa hampo katika eneo huru la kulenga shabaha. Iliathiri sana hii inayosema ya kwamba uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Na cha kusikitisha zaidi, imepiga Mashuti 26 ya kulenga lango kati ya 84, wakati kwenye mashuti ya 84 Yanga mashuti iliyoyapiga ikiwa ndani ya box ni mashuti 39. Kwa lugha nyingine, kwa mara nyingine, asilimia 46 ya mashuti yote iliyopiga Yanga iliyapiga ikiwa ndani ya box, lakini bado uwezo wa kulenga shabaha ukawa wa chini wa asilimia 31. Hapa nimezungumza kwa ujumla juu ya timu nzima pindi wachezaji wake wanapata nafasi kwenye eneo la mwisho kwa ajili ya kufunga. Sijataja neno mshambuliaji kwa sababu kwenye kushambulia modern football, soka la kisasa, sio lazima wewe yule mshambuliaji kinara ndo apate hiyo nafasi. Kwa mfano, mshambuliaji kinara katika mechi zote sita ni Prince Mpumelelo Dube. Ndio, lakini yeye katika mashuti ya 84 amepiga mashuti 12 tu. Kwa hiyo yaliyobaki yote mashuti 72. Mashuti 72 yamepigwa na wachezaji wengine. Tunazungumzia hapa viungo wa pembeni, viungo wa kati, tunazungumzia Stephane Aziz Ki, tunazungumzia Peodoh Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid na Mudathir Yahya Abasi na wengineo. Kwa hiyo ninaposema juu ya kubadilisha nafasi kwa mabao ni kwa timu nzima, kwa wale waliopata nafasi ya kupiga mashuti. Hili limechangia kwa kiasi kikubwa kuiathiri Yanga kwa sababu kocha mbinu zake ni kuwezesha timu ifike kwenye final third, kwenye eneo la mwisho. Halafu swala la kuweka mpira wavuni ni uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja. Hili Yanga limewaathiri. Sababu ya tatu naiona kile nilichotaka kusema, individual performance, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika baadhi ya nafasi. Hii iko vipi? Tutaongea kwa ushahidi, kwa mifano na wala sio maneno maneno matupu. Eneo hili nao lilichangia kwa kiasi kikubwa. Mfano, katika mechi dhidi ya MC Alger kuna wachezaji specific ukilinganisha na mechi inayofanana na MC Alger kwa maana ya maamuzi kwenye kundi ile dhidi ya CR Belouizdad hawakuwa vizuri sana. Kwa mfano, hapa tunazungumzia kiwango sasa cha mchezaji moja moja, individual performance. Katika mechi dhidi ya MC Alger, beki tatu wa Yanga alikuwa ni Shadrack Isaka Boka. Huyu siku hii hakuwa katika kiwango chake bora, hasa kwenye kurelease, kwenye kuachia mipira ya mwisho, kwenye kupiga crosses. Na inachangiwa kwa sababu gani? Boka anafahamika miongoni mwa uwezo wake ni kasi, akiwatambuka wachezaji wa timu pinzani kwa kasi yake ili kwenda kupiga crosses zenye madhara. Lakini bahati mbaya sana, eneo la kupiga cross yeye hayuko mzuri sana kupiga cross zinazofika kwa usahihi. Matokeo yake katika mechi hii, kwenye kukimbia ili waache wapinzani, kwa kiasi kikubwa alikuwa anaachwa peke yake kwa sababu MC Alger walikuwa wanazuia zaidi kutokea chini. Kwa hiyo muda mwingi anaweza akakimbia yuko peke yake, alafu akifika kule mwisho ndo anakuta na Reda Hailimia Mohamed katika eneo lile, ambaye wakati mwingine alikuwa anamzidi mbio na anajua yeye Reda Hailimia kwamba huyu Shadrack Isaka Boka si muwezi, si ndo pikipiki, si ndo SGR. Alichokuwa akifanya, anasimama kwenye njia, akipiga cross anaziblock, zinamgonga au cross zinapitiliza, kwa sababu inabidi apige kwa nguvu kuepuka kigingi hiki cha Hailimia na wenzake waliokuwa wanakuja kumsaidia kina Taib Meziani. Matokeo yake nini? Kwenye mechi hii Shadrack Isaka Boka ambaye alitarajiwa kuwa chanzo cha mashambulizi ya Yanga kwenye eneo la kushoto ambako Yanga walikuwa wakitumia sana kupeleka mipira, alipiga crosses alizipiga 15, hakuna hata moja iliyofika. Unaweza kuona madhara. Kwa maana nyingine mipira 15 ilipotea ya Yanga kupitia kwake. Lakini sio hilo tu, katika mechi hii kwa ujumla alipoteza umiliki wa mpira. Yanga ilipoteza umiliki wa mpira kwake mara 30. Tunasema possession lost. Possession lost kupitia kwa Shadrack Isaka Boka, mipira 30 ilipotea. Unaweza ukaona ni mipira mingi kiasi gani katika dakika 90 ambapo kila mchezaji anawania mpira huo huo, alafu mara 30 imepotea kutoka kwake. Ukilinganisha aliyecheza nafasi hii wakati Yanga ikicheza na CR Belouizdad, ingawa sio mlinganisho mzuri sana kwa sababu ni washindani tofauti, timu tofauti, kocha tofauti, lakini najaribu kuzungumza beki tatu. Yanga dhidi ya CR Belouizdad alicheza Joyce Lomalisa Mutambala. Lomalisa katika mechi dhidi ya CR Belouizdad msimu uliopita, mechi ya maamuzi kama hii dhidi ya MC Alger ambayo Yanga walishinda 4-0, Lomalisa alipiga crosses mechi nzima, alipiga cross 6 tu. Katika 6, 3 zilifika, kulinganisha na Boka ambaye amepiga cross 15 hakuna iliyofika. Nadhani unaelewa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level na maanisha nini naposema kiwango cha mchezaji mmoja mmoja ni pamoja na mfano huu. Lomalisa katika mechi hii alipoteza mipira 12, possession lost zilikuwa 12. Lakini Boka katika mechi hii kapoteza mipira 30. Tofauti yao ni mipira 18 ya kupotea kwa wachezaji wawili tu.
Kulinganisha ni beki tatu wakati wanacheza dhidi ya CR Belouizdad kwa Mkapa, beki tatu Boka wakati wanacheza dhidi ya MC Alger. Unaona kabisa kwamba naye imechangia Yanga kutopata ule ushindi kwa sababu palihitaji ufanisi wa namna hii. Asilimia 50 ya crosses zimefika, asilimia 0 ya crosses zimefika, hamna hata moja iliyofika ilikopigwa. Yanga wakapoteza mipira kadhaa ya muhimu kupitia kwake. Huyu ni mfano tu. Lakini tukienda pia kwa mchezaji mmoja mmoja, kuna mchezaji kama aliyekuwa akicheza namba 9 msimu uliopita ni pamoja na Joseph Gede. Joseph Gede msimu uliopita katika ligi ya mabingwa alicheza mechi 4. Gede alicheza mechi 4, alicheza kwa dakika 217. Kwenye dakika hizi Joseph Gede akapiga shots, mashuti 4 yaliyolenga lango mawili, akafunga goli moja, goli moja. Namba 9 wa msimu huu Dube. Dube amecheza mechi sita, mechi sita zote kacheza. Kacheza kwa dakika 401, 401 minutes. Lakini Dube kwenye dakika hizi kapiga mashuti, shots, mashuti 12 yaliyolenga lango matatu, ana goli moja, goli moja. Unaweza kaona utofauti hapa. Nao imechangia kwa kiasi fulani kwa sababu Dube zipo nafasi tunaona hapa 12 yaliyolenga lango matatu kafunga moja, lakini baadhi ya nafasi ambazo Yanga wamepoteza msimu huu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika zilimkuta pia Dube. Bao lake alilofunga dhidi ya TP Mazembe ilikuwa bao muhimu sana kupata sare ya ugenini ya 1-1, lakini yapo baadhi ya matukio yaliyomhusisha yeye kukosa nafasi za wazi, ikiwamo mechi waliofungwa 2-2 dhidi ya Al Hilal Omdurman kwenye uwanja wa Mkapa, ambayo Yanga walipiga mashuti 15, matano yalilenga lango, wapinzani walipiga mashuti mawili tu, mawili yalilenga lango, yote mabao Yanga wakafungwa 2-2. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja, lakini kuna mfano mwingine, Peodoh Pacome Zouzoua. Pacome au nawataja kama mfano tu, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, usije ukawa criminalize, usije ukawapa hatia. Natolea mfano kwa sababu siwezi kutaja wachezaji wote 11 katika kila mechi waliochezea Yanga na kuifanya iondolewe katika hatua ya makundi. Pacome msimu uliopita alicheza mechi sita. Msimu uliopita alicheza mechi sita zote za hatua ya makundi, dakika alicheza 530 minutes. Msimu uliopita Pacome baada ya mechi sita alikuwa amepiga mashuti shots, mashuti 13, kati ya haya 7 amelenga lango, akawa amefunga magoli matatu, akawa ametoa asisti moja, akachangia mabao 4 kati ya mabao 9 waliofunga Yanga, mchango wa zaidi ya asilimia 40. Lakini Pacome huyu msimu huu mpaka katika mechi dhidi ya MC Alger ambayo alikuja kuingia kipindi cha pili, alionekana hayuko fiti namna ambavyo alikuwa akituliza mipira na kuondoka nayo. Sio Pacome yule. Bila shaka benchi la ufundi linafahamu kwamba hakuwa fiti asilimia 100. Lakini kwa ujumla tu kwenye msimu huu amecheza mechi sita, lakini dakika alizocheza msimu huu amecheza dakika 487 kutoka dakika 530. Kwa hiyo dakika 43 zimepungua. Lakini kwa dakika hizo 487 nini Pacome amefanya msimu huu? Amepiga mashuti shots, kapiga mashuti shots, kapiga mashuti 7 yaliyolenga lango ni mashuti matatu, kafunga goli 0, katoa assist 0. Hana goli, hana assist baada ya mechi sita za hatua ya makundi. Kumbuka msimu uliopita mabao matatu, akawa miongoni mwa top scorers msimu uliopita baada ya wale walioongoza akina Sankara Karamoko, yeye naye alikuwa miongoni mwa goals contribution, mchango wa jumla mabao alikuwa na mabao 4 kwa sababu matatu ya kufunga na assist moja. Lile bao pekee alilofungwa Al Ahly msimu uliopita kwa michuano yote kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali wakitoa ubingwa, bao alifunga Pacome katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa performance yake hii ya msimu huu, kutofunga goli lolote, kutotoa assist, nayo imechangia ninapozungumza kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Kwa ujumla, mimi naona kana kwamba hizo ni miongoni mwa sababu zimechangia Yanga kutolewa katika hatua ya makundi ikimaliza nafasi ya tatu. Hata hivyo, kuna mambo mengi chanya ambayo wanaweza wakachukua kwa ajili ya msimu ujao. Mojawapo juu ya kuwa tayari wana falsafa yao, gusa achia twende kwao. Kilichobaki ni kwa kocha kuboresha, kujua namna ya kunyumbulika katika baadhi ya mechi. Sio kila mechi unacheza gusa achia twende kwao, kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika watu hucheza kimbinu zaidi. Wakati mwingine wanakuachia wewe cheza huo mpira wako, wao wanakabia chini wakushambulie kwa kushtukiza, jambo ambalo limewaletea madhara katika msimu huu. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini usisahau pia kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka, Sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Ni shule iliyopo Magomeni Mapipa kwenye makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, ni shule ambayo inakuhakikishia kijana wako kupata elimu bora na malezi ya uhakika. Kila mwaka shule hii vijana wake wote wanapofanya mitihani ya taifa darasa la saba hufaulu, tena ufaulu wao huwa wa kiwango cha juu. Na habari njema zaidi ni kwamba ada zao ni nafuu sana na hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoona hapo ili kuona namna gani kijana wako anaweza kujiunga na shule hii kuanzia awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji yako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.